Okay, wapendwa, tutakwenda kwanza kujifunza jinsi ya kukata na kushona kigauni chetu hiki cha mtoto chini ya mwaka mmoja. Vipimo, ana kifua cha 22, lakini hapa tumechukua kipana zaidi kwa sababu tunakwenda kuweka lastiki kwa juu na chini itakuwa ni ngazi. Kwa hiyo hapa kina upana wa inchi 18 na hapa kiko mara mbili kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo hapa nikipima ni 18 ambayo ni sawa na 36, nitakunja mara 4. Kifua chetu ni 22, ukigawa kwa 4 unapata 5.5. Kwa hiyo nitakwenda kupima 5.5. Nitapima 5.5. Kwa hiyo hiyo sehemu itakuwa 5.5 juu mpaka chini. Na ukiangalia hapa nimeachia inchi kwa ajili ya lastiki ambazo nimeachia 3.5. Baada ya hapo wapendwa, nitakwenda kupima shingo yangu. Shingo itakuwa na inchi 2. Nitaipima kutoka kwenye ule mstari ambao tumeonyosha hapa, na baada ya hapo nitapima bega. Bega ni inchi 8, ukigawa kwa 4 itakuwa ni 4. Kwa hiyo 4 yetu iko hapa, na baadaye nitatoa inchi 3 kwa sababu tunatoa inchi 3. Alafu kopa ya huyu mtoto ni inchi 5, kwa hiyo nitapima 5 ilipo iko hapa. Baada ya hapo nitaendelea kutoa hivyo hivyo inchi 3 na nitapima hafu. Hafu yetu ni inchi 9, kwa hiyo nitaongeza na inchi 1 kushona itakuwa kwenye 10. Kwa hiyo nitaweka alama palipo na 10 hiyo sehemu. Na baada ya hapo kuweka alama nitakwenda kukata, lakini kabla sijakata nitakwenda kutengeneza kwapa yangu hapa, kisha nitakata. Na hiyo shingo tutaiacha hivyo hivyo, hatutoikata, tunaacha hivyo hivyo. Na hivi ndio vipande vyangu viwili nilivyokata, kimoja cha mbele, kimoja cha nyuma, na vitu vinalingana. Kwa hiyo nitakwenda kupinda huku juu, na baada ya kupinda nitakwenda kuchora mistari ambapo nitapitisha lastiki nikishona. Kwa hiyo unaweza ukashuka nchi moja ukachangisha vya nchi moja moja ama vya nusu nchi nchi. Mimi nitakwenda kuchora kama ifuatavyo. Nikishamaliza kuchora mistari yangu nitakwenda kuchukua uzi wangu wa lastiki. Huo uzi wa lastiki nitakwenda kujaza kwenye bobbin kama mnavyoona huu hapa mweupe. Huo uzi unaujaza kwa mkono, hakikisha usivute wakati unajaza, na juu utaweka uzi wa kawaida na utaanza kushona. Ulipoweka alama utapitisha uzi wako kwa juu, utakuwa ni uzi kawaida. Okay wapendwa, tunaendelea na kipande chetu cha mbele cha kigauni chetu. Unaona nimeweka lastiki kinavutika namna hiki cha kwanza, na nilipinda kule juu kama nilivyowaambia, kiko hivi, huku nimeachia kwa ajili ya kuunga na chini. Kwa hiyo mnaweza kukiona viko hivi viwili. Kwa hiyo nitakwenda kuviunga pembeni huku, nitashona tu huku pembeni mpaka mwisho na huku pembeni mpaka mwisho. Hiki hapa ni kipande chetu cha chini. Kumbuka juu kilikuwa kina upana wa 18, kwa hiyo hiki kina 18.5 kwa sababu kule pembeni nitakwenda kupaunga. Kwa hiyo ngazi ya kwanza na urefu wake hiki kiko kina 10. Ngazi ya kwanza itakuwa zote zitakuwa zina inchi 4 4, zitapishana kwa inchi 4 4. Kwa hiyo ya kwanza itakuwa juu kabisa. Ya pili itakuja ingie ndani kidogo ili pakifunguka pasije kuonekana. Kwa hiyo kwa mfano hii ya kwanza ikikaa hapa juu, ina maana inchi 4 itakuja ishie hapa kwa sababu kitakuwa kina inchi 4, na cha pili inchi 4 kitakuja kiishie hapa. Unaona? Na kwa sababu sitaki kifunguka ile kionekane, kwa ile cha pili kitaingia ndani kama inchi 2. Kwa hiyo kitaingia inchi 2 ndani. Kwa hiyo cha pili nitaanzia kukipachika kuanzia kwenye hiyo inchi 2. Kwa hiyo nitapima kabisa moja kwa moja, nitatoa hiyo inchi 2 mpaka mwisho, inchi 2 mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa maelezo ya ufasaha kwamba kwa sababu kingine kitakuwa kina inchi 4 cha juu, alafu kitakachofuata kitaingia ndani inchi 2. Kwa hiyo kitakuwa kimepelea inchi 2 zingine. Kwa hiyo cha pili kitakuwa kina inchi 6 na cha tatu kitakuwa kina inchi 6, kwa sababu vinavyofuata vyote vitakuwa vinaingia ndani inchi 2. Tukianza na vipande ambavyo vinatakiwa vikae juu, hiki hapa cha kwanza, hiki cha kwanza kina urefu wa inchi 5. Nimeongeza inchi 1 kwa ajili ya kushonea badala ya 4, na viko vitatu, kwa nitaviunga na nitaviwekea marinda vitoshee upana wa hapo. Hivi pia ndio vile vinavyopaswa kuwa na inchi 6 urefu. Kwa hiyo nimeweka inchi 7 ile inchi 1 ya kushonea, na viko vina mapana ya 108 na kile cha juu kina mapana ya 108. Kwa hiyo pia nitakwenda kuweka malinda viweze kutoshea hiyo 36 ya hicho kipande ambacho kitakuwa ndani. Kwa hivyo na vingine vinavyofuata vya ngazi tatu vipo kama hivi vya pili. Vipande vyetu vya chini ni hivi hapa. Nimesha kiunga hiki cha ndani ambacho ni hiki hapa, na tulisema kwamba Kuna ngazi tatu zinatakiwa. Kwa hiyo ngazi ya kwanza tuseme hii ndio fupi ambayo ina inchi 4. Ngazi zinazofuata zina inchi 6 6 na hii hapa ina inchi 6. Kwa hiyo nyingine itakaa maeneo haya. Tutaanza kwanza ya juu, itakaa juu kabisa, kaa juu hapa, sawa? Ndivyo tulivyosema, itakaa maeneo haya, sawa? Baada ya hapo nitapima inchi 2 kutoka hapa juu. Inchi 2 inapoishia ndipo nitakapokiingiza kipande changu cha pili, nitakibandika kwa humo ndani. Na baada ya hapo nitapima tena inchi 2 zangu hapa, yani kwa sababu hii ya juu itaishia kwenye inchi 4, si ndio? Na hapa nyingine itaanzia kwenye inchi 4 itakuja maeneo haya, sawa? Kwa hiyo ile inchi 4 ambayo itakuja ishie hapa, kwa sababu hii ni inchi 6 tumeingizia kwenye 2 huku, itakuja ishie maeneo haya. Hapa tena panapoishia hii nitapima inchi 2 ndani, nitaingiza hii. Kwa hiyo zitakuwa inchi 3. Nikimaliza hapo tutaunga na kipande chetu cha juu. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nilivyomaliza kukiunga pembeni hichi kipande changu cha juu, nilikiunga huku pembeni, sawa, bado sijakiwekea mkono hiki hapa. Lakini pia huku chini nimeshavitengeneza vipande vyangu vya chini kama nilivyowaambia kwamba nakwenda kuviunganisha. Mnaweza kuona hapa, hiki ni kile, ngoja nifungue ndani mpate kuona kinavyoonekana. Kinaonekana hivi. Ngazi ya kwanza ipo huku juu, ngazi ya pili iko hapa, ngazi ya tatu iko maeneo haya. Kwa hiyo baada ya kuunga hivyo nikaunganisha na kipande changu cha juu kama kawaida tu namna hii mnavyoona hapa. Kwa hiyo kitakachofuata baada ya hapa, nimetengeneza vipande vyangu hivi ambavyo ni vipande vya mkono. Tukiangalia tulitoa inchi 3, sawa? Kwa hiyo hapa nikikunja hivi nimepima kama inchi 4, ikiwepo inchi moja, inchi moja kwa ajili ya kushonea kwa sababu tulitoa inchi 3, unaona hapa hivi. Lakini upana nimeweka upana wa inchi 3. Kwa hiyo nikishona nitabakiwa na 2.5. Lakini pia kuna hichi hapa kipande ambacho ni kipande cha laini. Hiki hapa nimekiwekea wavu kwa hapa katikati kidogo ili kusudi paweze kusapoti gauni yetu imwage vizuri. Hii hapa. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kuchukua huu mkono. Huu mkono nitakwenda kushona huku pembeni, huku pembeni nitaushona vizuri, na baada ya hapo nitaweka eneo hili hapa hivi. Kwa hiyo cha kwanza nitakuja nikishonie hapa, sawa. Na cha pili nitakuja nikishonie huku. Yaani nitabandika hapa na kingine nitakibandika huku, halafu na huku na huku. Ngoja nifanye hivyo. Halafu huu wavu ambao ni laini yangu nitaingiza tu ndani kawaida. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hii ndo gauni yetu imekamilika. Nimeshaweka mkono ambao nimekanda tu namna hii. Kwa hiyo unaweza ukadesign mkono wote unaotaka wewe. Hichi ndo kigauni chetu kama mnavyokiona, ni kizuri kabisa. Pia ndani nimekiwekea huo wavu kama ambavyo niliwaambia, laini ambayo iko ina wavu namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa mnaweza mkashangaa mbona kama vile ni kidogo. Ikumbukwe hiki kina lastiki, kinavutika. Kwa hiyo anavaa mtoto yeyote kuanzia mwenye miezi mpaka mwaka mmoja, yani chini ya mwaka mmoja anavaa hichi kigauni. Basi kama kuna swali lolote karibuni kuuliza.